Ambaye ni mzaliwa katika mkoa wa Mara, kijiji cha Butiama. Kwa machache naweza kwenda kuyazungumza, baba yetu kabla ya kifo chake tunafahamu kwamba amekuwa kiongozi, lakini baada ya kumaliza uongozi wake alirudi kijijini kwenda kufanya tukio moja. Alikuwa mkulima mzuri na alienda kujishughulisha na kilimo cha mihogo. Baba wa taifa, mimi na wewe leo tunasoma, tunataka kwenda kuajiriwa. Ndugu zangu, tofauti na hiyo, tunaona kauli mbiu lishe bora kwa ulimwengu usio na njaa. Ndugu zangu, baba wa taifa, ukiambia mtu ni mkulima wa muhogo, maana yake ni mlaji wa mihogo. Leo hii tunasoma eti kwa sababu tuna fedha, tuna elimu, meza yetu tumetapakaza vyakula vya ajabu. Tunakula vitu ambavyo vimepelekea miili yetu kukabiliwa na magonjwa mbalimbali. Turudie vyakula vyetu vya asili, tule mbegu. Baba wa taifa alifanya hivyo ili na mimi na wewe tukafanye hivyo.
Baba wa Taifa alitoa sera ya siasa ni kilimo. Siasa ni kilimo, ambapo aliwahamasisha Watanzania kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula. Lengo ni kupata chakula cha kutosha kitakachoweza kuilisha jamii ya Watanzania ili kupata nguvu kazi itakayofanya kazi katika maeneo yote. Lakini pili, kuna hotuba aliyoisema mwaka 1990 Mei Mosi Mbeya, aliyosema kwamba umaskini wa akili ni umaskini mbaya na ni umaskini usiofaa. Kupitia hotuba hiyo aliendeleza swala la kuhamasisha Watanzania nguvu kazi ielimishwe. Hapa tupo wanafunzi wa ngazi mbalimbali, ni nguvu kazi inayoelimishwa.
Lakini pia namkumbuka Mwalimu Nyerere kwa kujenga umoja, kutupatia uhuru wa nchi zote mbili, Tanganyika na Zanzibar. Hilo ndo namkumbuka Mwalimu Nyerere vizuri. Asanteni.
Hivi vitu viwili vilisababisha akashindwa kukamilisha ujenzi wa bwawa kubwa la ufuaji wa umeme. Serikali ya awamu ya tano kupitia Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, wote tunashuhudia saizi mkandarasi yuko kule anajenga bwawa kubwa lenye uwezo wa kutoa umeme zaidi ya megawati 2115, ikiwa ni ukamilifu wa ndoto au maono ya baba wa taifa. Na bwawa lile sasa limepewa heshima ya kuitwa Julius Nyerere Hydropower. Kwa hiyo itakuwa ni bwawa la Mwalimu Julius Nyerere. Hayo ni mambo ambayo aliweza kuyafikiria. Lakini la tatu, japo mengi nataja matatu tu. Mwalimu mara tu baada ya uhuru aliamua kuanzisha viwanda waliokuwepo, na mimi bahati nzuri ni mhenga, mengine nayafahamu. Kulikuwa na viwanda vingi sana katika kila kanda, kila mkoa kulikuwa kuna viwanda. Vilikuwepo viwanda vya nguo kama Urafiki, Mutex, Mwatex. Kulikuwa na viwanda vya zana za kilimo, kulikuwa kuna ZZK Mbeya, Ufi, Ubungo na viwanda vingine. Kulikuwa kuna viwanda vya usindikaji wa mazao kama kahawa, viwanda vya kukoboa korosho. Kila zao litengenezewa kiwanda chake. Bahati mbaya sana viwanda vyote hivi vilikuja baadaye vikafa. Kwa ile swala zana ya viwanda ikapotea. Awamu ya tano wote mtashuhudia katika msisitizo mkubwa unaofanya ni uanzishaji wa viwanda. Kwa unapita katika maono ya baba wa taifa. Lakini lingine la nne ni swala zima la elimu. Mama yetu alizungumza hapa kwamba aliweza kutembea kilomita maili 8 kwenda na kurudi. Lakini mimi niongezee lingine kwenye elimu wakati wa Mwalimu. Na mimi nimebahatika kupata elimu wakati wa Mwalimu. Sisi tulisoma bure.
Tulisoma, mimi nilikuwa nasoma, nilisoma sekondari ya Sengerema na kwetu ni Musoma. Tulisafirishwa bure, tulikuwa tunapewa warrant. Sio kama mnafahamu kitu kama hicho, karatasi ambayo inaandikwa jina lako na kwamba unatokea utoke wapi na uende wapi. Karatasi ile kwa inaheshimika. Ukipanda basi lolote unasafirishwa bure, unakwenda na unarudi. Tulilishwa bure. Kwa elimu wakati wa Mwalimu ilikuwa ni bure. Awamu ya tano ilipofika tu madarakani ilitangaza elimu bure, na mpaka sasa tunashuhudia kwamba elimu yetu ni bure kuanzia chekechea mpaka sekondari, elimu ni bure. Tuna enzi, awamu ya tano ina enzi yale ambayo ilikuwa ni ndoto na matamanio ya baba wa taifa katika nchi yetu. Lakini kingine ambacho Mwalimu alikifanya ni nidhamu ya kazi. Enzi za Mwalimu, mtumishi alikuwa hawezi hata siku moja akafanya mambo ya hovyo hovyo, hakuweza hata mara moja, hakupewa nafasi, hakuweza kujilimbikizia mali kwa jambo lolote ambalo lilikuwa tofauti. Awamu ya tano ilipoingia tu, cha kwanza ilikuwa kurudisha nidhamu ya utumishi. Mtaona hata swala la watumishi hewa lilifanyika awamu ya tano. Kwa hiyo misingi iliyokuwepo mwanzoni yote ilirudishwa. Sasa hivi nidhamu ya watumishi wetu serikalini ni kubwa sana. Lazima mfanyakazi arudi kumtumikia mwananchi, na ndiyo msisitizo katika awamu ya tano. Kwa haya ni mambo ambayo yameweza kufanywa katika kipindi hicho. Lakini lingine ambalo tutasema, na hili kwa sababu ya muda ni ya mwisho katika kulizungumza, yako mengi sana ambayo yalifanywa awamu ya tano au na Mwalimu, na sasa hivi tunapita katika njia hizo hizo. Lilikuwa ni swala la kodi. Mwalimu alileta msisitizo mkubwa sana katika masuala ya kodi, na alitamka akasema hatuna wajomba. Alisema kabisa kwamba nchi yetu haina wajomba, hatuwezi tukakaa tukaenda kuomba msaada kwa mjomba, kwa sababu hatuna huyo mjomba kutuomba msaada. Kwa hiyo tulihitaji kujitegemea, na ndio maana utaona misingi ya ujamaa na kujitegemea. Na kujitegemea tafsiri ni kufanya kazi, lakini pia kulipa kodi. Alisimamia katika hilo, na serikali iliweza kusanya mapato yake yenyewe, ilijiendesha kwa fedha za ndani, na sehemu kubwa miradi iliyotengenezwa ilitegemea miradi ya ndani. Tumeshuhudia awamu ya tano katika masuala yote ya kodi ilipoingia kutoka kwenye bilioni 800 tukaenda kwenye trilioni 1.3, na juzi tumesikia rekodi ya 1.7 trilioni. Miradi yote mikubwa iliendeshwa kwa fedha za ndani. Kwa hiyo tumefuata njia aliyopita Mwalimu. Hayo ni mambo machache katika mengi naweza kuyasema ambayo tukaunganisha ni zipi zilikuwa ndoto au maono ya Mheshimiwa Mwalimu na nini cha kufanya sasa hivi kama serikali ya awamu ya tano na tunakwenda wapi. Hili ni vyema vijana mkalifahamu na mkaona yanayofanyika sasa yote ndio yalikuwa misingi ya baba wa taifa. Kwa hiyo sasa tumerudi kumwenzi baba wa taifa kwa 100%. Kwa yote ambayo akiyatarajia kama ndoto zake mwanzo kuyatekeleza, na wote tunaona mafanikio. Tafsiri yake ni nini? Mlisema kwamba alikuwa ni mwenye maono, visionary. Kwa hiyo kama alikuwa na maono aliyafanya hayo miaka 60, tunatekeleza sasa, tuamini kwamba maono yake yatadumu hata zaidi ya miaka 100. Na ndio maana nilisikia baadhi ya wanazuoni wanasema Mwalimu Nyerere hajafa, yuko hai. Tafsiri yake uhai wake ni kwamba alichokiamini, alichokitarajia kinaweza kuwepo sasa na kitakaa zaidi ya miaka mingapi? 100. Ndio maana anasema yuko hai, sio kwa maana nafsi, kwa maana ya maono aliyokuwa nayo yako hai mpaka leo.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.